Kukumbuka ni vingi kimsingi, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa lugha nyepesi unaweza ukasema kwamba marehemu Yusufu Manji ni injinia. Unajua injinia ndio huwa anatoa ile ramani, yani roadmap nzima, ramani nzima ya barabara iendeje, ramani nzima ya jengo iendeje. Hii Yanga ambayo mnaiona leo, msingi wake mkubwa umejengwa na Yusufu Manji, lakini sio kwa Yanga peke yake, mpira wa Tanzania kwa ujumla ambako umefika sasa hivi, Manji ana tofali lake ambalo kaweka kwenye ili jengo la mpira wa Tanzania, nikiwa na maana kwamba hapo umetoka kumedodosa kuhusiana na ile Yanga ya kampa kampa tena ambayo ilikuwepo wakina Shabani Kamsoko, walikuwa na wakina walikuwepo wakina Juma Kaseja, wakina Kelvin Yondani, wakina Mbuyu Twite, walikuwepo wachezaji wengi, wakina Donald Ngoma.
Juma Kaseja ndani.
Unaona wale wachezaji wote ambao nawataja hawa walikuja katika utawala wa Yusufu Manji pale Yanga. Lakini wale wachezaji walipatikana namna gani? Unajua kipindi kile, kipindi cha nyuma kidogo kabla Manji hajaingia pale Yanga, si ndio? Mpira wa Tanzania ulikuwa unachezwa, yani ilikuwa unaweza ukasema ile ilikuwa ni half hisani half business. Lakini yeye ndo akaja kutransform sasa, kubadilisha ile fikra ya Watanzania wengi, wachezaji wa ndani ambao walikuwa wanacheza mpira hapa, kubadilisha ile fikra ya kucheza mpira kwa mapenzi na hisani kwenda katika upande wa biashara. Tunakumbuka Kelvin Yondani alikuwa ni mchezaji wa Simba, Emmanuel Arnold Yoko alikuwa ni mchezaji wa Simba, Juma Kaseja alikuwa ni mchezaji wa Simba, lakini Yusuf Manji aliweka hela kubwa kuwasajili wale wachezaji, kuwatoa upande wa pili akawaleta Yanga na akawa anawalipa hela kubwa. Ndio kuanzia pale ile standard ya kukua katika mishahara ya wachezaji wawe wazawa na wao wachezaji wa kigeni ikaanza kupanda kuanzia pale. Kwa hiyo Yusuf Manji unaweza ukamkumbuka kwa lile. Lakini katika miaka yake mitano ya uongozi akiwa pale Yanga, Yusuf Manji amechukua makombe ya ligi kuu kwa mara nne. Mara nne mfululizo, ambalo ni jambo la kujisifia, jambo la kupongeza, ni jambo la kukumbukwa, kwa sababu sio jambo la kawaida. Kipindi kile zinacheza timu 18, zikaenda timu 20, zikarudi tena 18. Yanga wameweza kuchukua lile kombe mara 20. Sio kwamba timu nyingine zilikuwa hazitaki. Lakini kipindi Yusuf Manji anaingia pale Yanga, Yanga ilikuwa ni moja ya timu ambao walikuwa na migogoro mingi sana. Quality Group Yanga ilikuwa Yanga halisi, ilikuwepo Yanga yetu, ilikuwepo Yanga ya wazee. Lakini Yusuf Manji aliweza kuunganisha vile vitu, kujaribu kuvifanya vije kuwa kitu kimoja. Aliweza kwa kiasi fulani, kwa sababu ndo tukaanza kuziona zile neema pale upande wa wananchi, wakawa wananeemeka kwa kuona Yusuf Manji. Unajua kwenye mpira wa miguu ili ufanikiwe unahitaji kuwa na vitu ambavyo vitatu ambavyo ni basic, lakini kwa hapa nitataja vitu viwili. Unahitaji kuwa na uongozi bora, lakini pia unahitaji kuwa na fedha. Yusuf Manji kabla hajafika Yanga, Yanga ilikuwa ni timu ambao kuna sajili ambao walikuwa hawawezi kuziendea, kuna negotiation walikuwa hawawezi kumfuata mtu wakanegotiate biashara kufanya naye kazi. Lakini kipindi cha Manji tumekuja kuona anakuja kuleta kocha mkubwa ndani ya klabu ya Yanga. Manji anafanya makubwa hapa, kocha mwenye CV kubwa kwa mpira wa dunia na mpira wa Afrika kwa ujumla. Lakini tukaona ndo hao wachezaji baadhi ambao nishataja majina yao wamekuja pale wakafanya yote yalikuwa yanafanyika kwa sababu ya nini? Ya pesa ambayo ilikuwepo pale kipindi kile. Lakini kuona hilo halitoshi, ule uongozi wa klabu ya Yanga kipindi kile cha uongozi wa Yusuf Manji alikuwa na viongozi kuanzia upande wa makocha, madaktari, wapishi, yani ile management nzima ile ya Yanga ilikuwa na viongozi ambao wana dira halisi, wana dira nzuri kuongoza mpira na kuongoza ile klabu ya Yanga. Ndio maana wakaweza kufanikiwa kwa level ile. Kwa hiyo unavyomzungumzia Yusuf Manji, kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavizungumzia, lakini kwa lugha nyepesi unaweza ukasema injinia wa mpira wa Tanzania, injinia wa klabu ya Young Africans mpaka sasa hivi walipo. Anaondoka Manji baada ya yale matatizo yaliyomkumba, anatoka nje ya Yanga. Mnakumbuka kipindi cha aliyekuwa rais wa Yanga Mshindo Msolla, tumeiona Yanga wakienda mtaani wanatembeza bakuli. Maana yake ni nini? Ukirejea nyuma walikuwa na maisha mazuri. Kwa nini walikuwa na maisha mazuri? Walikuwa na pesa, walikuwa na uongozi mzuri. Akaja Mshindo Msolla, wakawa na uongozi mzuri wa Mshindo Msolla, lakini wakazikosa pesa, Yanga ikadorora. Ndio kipindi ambacho Simba wanakuja kuutawala mpira kwa miaka mingapi? Minne. Kipindi ambacho Mo Dewji alikuwa amerejea sasa rasmi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, wana Lunyas. Baada ya hapo watu wanakaa chini wanajaribu kufanya review, yani kama movie uliangalia kipande fulani ukaona kinavutia, afu ukaja katikati ukaangalia kipande ambacho ni kibovu, unatamani sasa kwenda kuangalia kipande cha mbele, lakini ukiwa unarejelea kile kipande kizuri ulichokuwa umekiangalia. GSM Na engineer walivyoingia Yanga pale wakaangalia Yanga kipindi wanafanya vizuri walifanya nini, roadmap ilikuwaje, plani zao zilikuwa vipi, project ilikuwaje. Wakakumbuka Yanga ilikuwa na hela, Yanga ilikuwa na uongozi madhubuti, uongozi imara, uongozi bora. Ndo wakaanza kukopi vile vitu ambavyo alivifanya vilifanyika kipindi cha Manji. Ndo sasa hivi tunaiona timu ya wananchi wana Dar es Salaam Young Africans wanafanya vizuri kwa sababu wana pesa, kwa sababu wana uongozi imara, kitu ambacho kiliwahi kutokea kwenye utawala wa Yusuf Manji akiwa kama mwekezaji, lakini akiwa kama mwenyekiti wa hii club.
Sawa sawa. Naam, tumesikia kile kuhusiana na Yusuf Manji ambaye sasa hatupo naye tena, na klabu ya Dar es Salaam Young African watamkumbuka kwa mambo mengi sana katika swala zima la maendeleo ya klabu ya Dar es Salaam Young African.